Yes, mambo vipi mwana Upupupodcast, karibu sana kwenye uchambuzi wa leo, na uchambuzi huu unamhusu Rayvanny, lakini vile vile utawahusisha wasanii wengine tofauti. Rayvanny ameonekana yuko pale Dubai, amesafiri kutoka Tanzania kwenda Dubai kwa shughuli zake za muziki. Kitu ambacho kimenifurahisha zaidi mimi kwa Rayvanny ni mapokezi ambayo msanii huyu ameyapata. Kapokelewa vizuri sana, ni kama mfalme hivi. Rayvanny ametua Dubai, namna ambavyo watu wanampokea ni kama vile yupo tu Dar es Salaam ama yuko Mbeya, kwamba watu wanamfahamu, watu wanamjua. Kitendo hiki kina tafsiri kubwa sana kwenye muziki wetu wa Bongo Flava, na hii inaonyesha ukuaji wa wasanii wetu, lakini vile vile kiwanda kizima cha muziki. Natamani sana hiki ambacho nakiona kwa Rayvanny nikione kwa Harmonize. Katika moja ya vitu ambavyo nimekuwa nikijiuliza sana, kwa nini Harmonize sasa hivi amepoteza ule uthubutu wa kwenda kwenye mataifa mengine mbalimbali kama ambavyo zamani alikuwa anayafanya, nashindwa kupata jibu. Lakini exactly Harmonize, Marioo na wasanii wengine wanapaswa kwenda kutoka of course nje na Tanzania, kwa sababu mimi ninachoamini ni wakubwa sana. Ukiachana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, tunabezwa, wasanii wanabezwa labda pengine kwa sababu ya visasi hivyo vya wananchi na wasanii, kwamba bana Grammy mmekosa nyie, hakuna mtu ambaye anawahitaji. Lakini ukweli ni kwamba kukosa Grammy sio sababu ya wasanii kukubalika nje. Kama ambavyo unamuona hapo Rayvanny hajawa nominated kwenye tuzo za Grammy, lakini watu wanampokea sana. Hiyo Dubai hiyo, angalia, huyu anataka kupiga naye picha, huyu anapiga naye picha. Na hii haishi tu Dubai, labda kwenye falme hizo za Kiarabu. Rayvanny alishawahi kwenda Asia kule ambako India by the way, ambako msanii kama Nora Fatehi anapatikana huko. Na unafahamu Rayvanny amekuwa akishirikiana na kazi mbalimbali na Nora, ukianzia kwenye Tetema, of course ile of course ilikuwa Tetema, lakini vile vile kuna ngoma yake ile nyingine ile ya mwanzo ile Rayvanny amefanya naye kazi. Kwa hiyo kwa kifupi wanashirikiana mara nyingi, na nilitoa uchambuzi kuhusu Rayvanny namna ambavyo amekuwa akifanya kolabo nyingi sana na hawa wasanii kutoka kwenye mataifa hayo ya nje, kwamba hii inamuongezea nafasi kubwa sana ya yeye kujitengenezea wigo wa kutengeneza zaidi pesa, lakini vile vile kuikuza karia yake. Kwa namna gani? Na hii nitakupa na mifano kabisa. Wenzetu mataifa ya nje wamekuwa hasa wasanii wanafanya biashara zaidi kwenye digital, ambako huko huwa kuna walipa sana, na teknolojia wao kwao imekuwa kubwa kuliko sisi. Lakini vile vile hata ukiangalia population ya watu mataifa hayo ya nje, kuna idadi kubwa ya watu kuliko sisi, na idadi hiyo ya watu bado inatumia zaidi digital. Worldwide wao wanauza zaidi kwenye digital, kuna hela nyingi. Mashabiki wanapostream ngoma hizo, ngoma za wasanii kwenye Spotify, Apple Music na maeneo mengine, ndivyo ambavyo msanii anapata pesa nyingi zaidi. Kwa hiyo kwa bara la Asia, India huko na maeneo mengine, falme za Kiarabu, wao wanatumia zaidi mifumo hiyo. Kwa hiyo huwezi kushangaa ama usishangae Rayvanny kushusha magari mapya kila wakati, magari yenye thamani kubwa kuanzia bilioni 1 kwenda mbele. Ana Rolls Royce ile kainunua, na hata ile Rolls Royce mimi what I believe ni matokeo ya kufanya muziki na kulitafuta zaidi soko la mataifa hayo ambayo mimi nimekwambia. Lakini pia jaribu kutazama hata lifestyle yake ambayo anaishi Rayvanny ni very expensive. So ana pesa. Pesa anazitoa wapi? Pesa anazitoa huko kwenye mataifa hayo ambayo mara nyingi unamuona anaenda huko. Kwa hiyo ukimuona mtu anamcheka ujinga Rayvanny eti kwa nini anafanya collab na wasanii wale wale kwenye mataifa hayo, inabidi umuulize vizuri. Je, anaelewa faida ambayo Rayvanny anayapata kwenye mataifa hayo? Faida yake ni kubwa sana, faida yake inamuongezea namba nyingi sana kwenye digital. Angalia ile Tetema remix ambayo imefanywa hapa, na wanasema version ya 6 sijui imefanyika, watu wakawa wanamcheka wanambeza, bwana unafanya sana hizo remix. Lakini nenda kaangalie ile ngoma namna ambavyo imevunja rekodi mbalimbali kwenye mataifa hayo makubwa. Imevunja rekodi nje, imevunja rekodi pia hapa nyumbani Tanzania. Wameupload kwenye account ya T-Series ambayo ina subscribers zaidi ya milioni 100. Hiyo account inatumiwa na mastaa wakubwa kwenye issue za filamu na maeneo mengine. Wote wanaitumia hiyo kuupload kazi zao, na imeanza hiyo miongo kadhaa huko nyuma. Rayvanny anaitumia.
Uliwahi kuwaza pengine ni kwa namna gani Rayvanny anabadilishana watu, anaongezewa watu kutokana na kitu cha namna hiyo? So hivi vyote hivi ukijaribu kuvipima unagundua ni akili kubwa ambayo Rayvanny amekuwa akiitumia kupush mziki wake kimataifa. Na hata huko ambako sasa hivi sisi tunapazungumza eneo kama la Grammy na maeneo mengine, mimi nachokiamini Rayvanny in very short time atakuja kutuwakilisha kupitia tuzo hizo za Grammy. Kwa mwendo wake anaoenda nao, mipango yake ambayo amefanya ni very perfect. So yuko Dubai na mapokezi kama ambavyo unayaona hayo, na natamani, as I said, Harmonize naye aingie kwenye mfumo wa namna hiyo, kwa sababu yeye pia anajiita msanii wa kimataifa, ama ndo ile tuna mention kama vile top 3 ya wasanii wakubwa Tanzania, lakini ukiangalia moves zake Rayvanny anashinda zaidi ya Harmonize. Sasa itafika wakati hata hiyo nafasi yake ya pili sijui ya tatu kwenye muziki tutaitoa, tutawaweka hawa ambao tunaona kabisa wanaipambania muziki wa Tanzania huko kimataifa. Kwa hiyo anapaswa kujaribu na yeye kwenda na kutoka. Amelala sana Harmonize kwa miaka hii miwili mitatu hapa. Ukimwangalia Rayvanny speed yake huwezi kuitofautisha na speed ya Diamond. Yaani unamwona Diamond huyu hapo, Rayvanny huyu hapa. Diamond huyu hapa, Rayvanny huyu hapa. Nenda kacheki numbers kwenye mitandao, angalia hizo collaborations zinavyompa nafasi, na hizo collab zinamfungulia sana njia huko kimataifa. Kwa hiyo nampongeza Rayvanny na mwendo mzuri. Kuna namna hata sasa hivi tunapozungumza hapa kuhusu tuzo, Rayvanny atakuja kuileta hii tuzo. Mimi nakwambieni tuyakumbuke haya maneno ambayo mimi ninayazungumza. By the way, tusisahau na tuendelee kumpa maua yake. Rayvanny ndo msanii wa kwanza nchini Tanzania kutuletea tuzo ya BET wakati yupo WCB. Sote tunafahamu na hakuna msanii ambaye aliwahi kupata tuzo hiyo. So inawezekana, you never know, hata hii tuzo za Grammy tukamwona Rayvanny akaanza kutuletea hapa nyumbani. Wana mtazamo gani kwenye hili? Unaonaje? Niandikie kupitia Instagram page ya Haja the Credible ama Upupu Podcast hapa kwenye YouTube channel.